الحمد لله رب العالمين، يحب من أطاعه ويجيب من دعاه، سبحانه من إله رحيم، لا رب لنا ولا معبود بحق سواه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن اهتدى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله في كل وقت وحين، فإنها وصية الله للأولين والآخرين، وبها تكون النجاة من النار يوم الدين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا، ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. أما بعد، baada ya utangulizi huo, ninapenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu enyi waja watukufu wa Allah Jalla fi ula. Mazungumzo yangu ya leo pamoja nanyi, nimeitembelea kisa kimoja ambacho ndani yake pana ibra kubwa na darsa, na nikaona nisiwe mchoyo, ilo darasa nililete mbele yenu ili tuweze kuchukua yatokanayo kutokana na kisa hicho. Na kisa hicho laisat asatirul awwalin, sio ngano za watu wa kale, ni maneno thabata an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni maneno ambayo ameyasimulia mwenyewe Bwana mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisa cha watu watatu walioingia ndani ya pango, na baada ya kuingia kwenye pango, pango likaziba, bimaana jiwe likaporomoka, mlango wa kuingilia ukakosekana pale pa kutokea. Maneno hayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyanukuu na ameyasimulia ili iwe ibra kwetu sisi, na kuna mafundisho makubwa sana ibadallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia kisa hicho kwamba watu watatu kabla yenu walisafiri wakaingia kwenye pango baada ya kukutwa na usiku, ama riwaya inasema mvua ilikuwa inanyesha, wakaingia kwenye pango kujificha. Baada ya kuingia, jiwe likaporomoka toka juu ya mlima likaenda kuziba ule mlango wa pango, wakawa ndani, pa kutoka hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia ya kwamba mmoja katika wale watatu wakasema, innahu la yunjina min hadhihi sakhara illa an tad'u Allah bisalihi a'malikum. Wamekaa shura mule ndani ya pango, mmoja akasema, kwa hakika hatuwezi kunusurika na balaa hili mpaka kila mmoja wetu aweze kusema nini alichomfanyia Allah kwa faragha, ili tuweze kutoka katika pango hili? Nini alichomfanyia Allah kwa faragha ili tuweze kutoka katika pango hili? Mmoja katika wale watatu akasema, Allahumma, ewe Allah, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili wazee sana, na nilikuwa nikiwapa huduma na watanguliza wao kabla ya mke wangu, kabla ya mtoto wangu. Nilikuwa na desturi hiyo siku zote, na mara moja nilienda kuchunga mbuzi mbali, nikachelewa kurudi, na ilikuwa ni desturi yangu kuwakamulia maziwa wazazi wangu, nikiatia kwenye glasi, kisha naenda kuwanywesha, kisha wanalala wazee wangu. Siku hiyo nimechelewa. Kwa hiyo kilichofanyika, nilivyorudi nikakamua haraka maziwa, nikatia kwenye glasi, kwenda kwenye chumba cha wazee, nikawakuta wamelala. Nikaona tabu kutokuwaamsha, nisije nikawakera. Nikasimama na glasi ya maziwa ili muda wote watakapoamka niweze kuwapa glasi ile ya maziwa wanywe wazazi wangu. Wakati nafanya hivyo, watoto wangu wanalia chini ya miguu yangu, wanalalamika njaa inauma, baba tupe hayo maziwa. Anasema mimi siwezi kuwapa mpaka niwape kwanza wazazi wangu maziwa. Alisimama nayo mpaka alfajiri inachomoza, mwanga unatokea. Wanaamka wazee kutoka usingizini, wanamkuta kijana wao amesimama na kikombe cha maziwa, akawapa yale maziwa wakanywa. Huyu bwana mkubwa akasema sasa yuko kwenye pango, Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika, ikiwa nililifanya lile kwa ajili ya kutafuta uso wako, kwa ajili ya kutafuta radhi zako, fafruju anna ma bihi, fafruju anna ma nahnu fihi, tuondolee hili jiwe na hili jabali lililoziba hili huu mlango, ili tuweze kutoka kwenye pango hili. Fanfarajat, pango likafunguka, lakini maa alasafi shadid la yastati'una alkhuruja minha, hawawezi kupenyeza hata kichwa kutoka. Maana yake ni kwamba pango limefunguka kidogo. Ahibati fillah, ndugu zangu, wale waliojaliwa wazazi wawili ama akajaliwa mzazi mmoja, hukuambiwa usimame na kikombe kimoja, umeambiwa uwafanyie wema wazazi wako. Wema kwa wazazi, jabali linafunguka, jiwe linasikia wema alioufanya kijana kwa ajili ya kusubiri kumpa maziwa mzazi wake. Aina shabab alyawm, wako wapi wa vijana wa leo ambao wamethubutu kuwakuta wazee wao, kilaihima ahaduhuma au kilahuma, mmoja au wote wawili, lakini wamewatupa, wamewatenza, wamewaacha, hawawasaidii kwa chochote, sio kwa chakula wala sio kwa mavazi wala sio kwa mawasiliano. Turudi kwenye kisa hichi, kijana anatufundisha kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Jiwe linafunguka, tuwafanyie wema wazazi wawili ama mmoja ulionayo. Wa pili naye akasema, ya Allah, innahu kanat li bintu al-ammi, mimi nilikuwa na binti ya ammi yangu, cousin. Yule binti nilikuwa nikimpenda sana, tena mapenzi ya mwanaume kumpenda mwanamke, mnajua ninyi kwamba hakumpenda tu kwa sura yake wala hakupenda mwendo wake, bali yule cousin alipendwa kwa ajili ya kufanya mapenzi naye. Huyu bwana mkubwa naye inatakiwa aseme sasa jambo ili pango lifunguke. Akasema, nilimpenda yule binti wa ammi yangu, binamu yangu, kwa ajili ya kufanya naye mapenzi. Nikazungumza naye maneno akakataa, yule binti akakataa. Nilisononeka sana, na nyimwa mimi. Ilikaa na ikapita miaka mingi, yule binti akapigika, maisha yakawa magumu, Wazazi wake waliokuwa wakimsaidia wamefariki, wadhamini waliokuwa wakimsomesha wamefariki. Sasa inatakiwa arudi kwa ami yake akamuombe shida yake. Alirudi kwa yule yule kazini wake akamwambia, na shida, nimetingwa na tatizo langu halitoondoka isipokuwa wewe uwezo unao, nisaidie ami yangu. Ami akasema nitakusaidia, lakini jinsi ilivyo, nipe nikupe, nipe nilichokuwa nahitaji kwenye mwili wako na mimi kwenda kutatua tatizo lako. Binti akakubali. Alivyokubali wakaingia mpaka chumbani. Wameingia chumbani, wamejiandaa kwa ajili ya maandalizi hayo. Binti amelala anasubiri huyo bwana mkubwa aje afanye hayo. Kwa umasikini alionao, kwa shida alionayo, leo anauza utu wake kwa sababu ya dinari 120. Binti uzalendo ulimshinda, akamwambia ya Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, wewe si baba yangu, wewe si kaka yangu, la ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tafudhanna al-khatama illa bihaqihi, usivue pete yangu pasi na haki. Maana yake yule binti alikuwa bado hajawahi kuguswa na mwanaume yeyote, maana yake alikuwa ni bakara, alikuwa tayari yuko sildi. Sasa binti anasema ittaqillah, muogope Allah. Kweli mimi na shida, lakini shida yangu leo univunje, shida yangu leo uharibu utu wangu kwa sababu ya umaskini wangu. Ittaqillah, muogope Allah, wala tafudhanna alkhatama illa bihaqi, na usithubutu kuivua pete isipokuwa kwa haki yake. Yule kijana alivyoambiwa namna hiyo na huyo binti, tayari maandalizi yote ya kufanya yale mambo yalishakamilika. Yule bwana mkubwa aliinuka, akavaa nguo zake, akainuka, akamwachia na zile dirham zake. Baada ya kufanya hayo, alikuwa na uwezo wa kumfanya chochote, wako chumbani wawili, lakini sasa akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika, ikiwa lile nililifanya kwa ajili ya kuogopa na kutafuta uso wako, fafruj anna ma nahnu fi, tuokoe katika balaa hili tulionalo. Famfarajati sakhara, jiwe likafunguka, ghaira annahu la yastati'una alkhuruja, isipokuwa hawawezi kupitisha hata mabega yao. Vijana kwa wazee, kaa chini utafakari. Huyu bwana mkubwa aliogopa kuvua pete ya mwanamke ambaye si haki yake. Wewe umevua wangapi mpaka leo? Umewashughulikia wangapi mpaka leo? Bali kuna baadhi ya maskani ya wazee wakikaa wakiwasimulia vijana wa leo, wanasema ninyi mmechelewa, sisi tumewavunja wengi sana, ninyi mmechelewa sana. Anazungumza kwa lengo la kutafahar. Ndugu yangu katika imani, muda bado unao wa kufanya toba. Ikiwa umezivunja nyingi, elewa kama tadinu tudanu, hal jazau lihsani illa lihsan, kama ambavyo malipo ya wema ni wema, vile vile malipo ya ubaya ni ubaya. Kama ulivunja watoto wa watu kwa sababu ulikuwa na salio, kwa sababu una nafasi, ujana wako ni handsome, umewavunja vunja watoto wa watu, umewaharibu haribu watoto wa watu. Sasa na wewe umeshakuwa na mabinti nyumbani kwako, wako wawili, watatu, wanne. Sikilizia machungu yatakayokukuta siku watakapovunjwa hao watoto wako pasi na haki ya ndoa. Wa kama tadinu tudan, ili jambo hilo liondoke. Sasa kaa chemba, fanya jambo moja kwa siri ambalo hakuna analolijua, mwambie ya Allah, mimi nalifanya hilo ibtighaa wajhika, natafuta radhi zako, naomba unitunzie watoto wangu. Kweli mimi niliteleza, lakini kuteleza kwangu isije ikawa ni ugonjwa ambao utatafuna familia yangu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamda shakirin wa uthni alayhi alkhayra kullahu la uhsi thanaan alayhi huwa jalla wa ala kama athna ala nafsihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Watatu akasema, ya Allah, ewe Allah, tuko ndani ya matatizo hayo. Nilikuwa nimeajiri watu kwenye kazi yangu. Huyo ni watatu sasa, na hapo ndo final. Akikosea tu pango limebaki halifunguki tena. Anasema, ya Allah, nilikuwa nimewaajiri watu na wote niliwapa mishahara yao, ghaira anna wahida, isipokuwa mtu mmoja, dhahaba, aliondoka pasi na kuchukua mshahara wake. Zikapita siku nyingi sana, hatimaye siku moja yule bwana ambaye hakuchukua mshahara wake aliikumbuka ile nyumba ambayo alikuwa akifanya kazi, alikumbuka ile kampuni aliyokuwa akifanyia kazi, alipitia mshahara wake ili umuongezee angalau hatua huko anapoenda. Akasema pale kwenye pango, ya Allah, yule bwana mkubwa alipitia mshahara wake pale, alivyopitia akamtaka yule bosi, naomba mshahara wangu niliuacha miaka kadhaa iliyopita. Na yule bosi akakumbuka ni kweli huyu bwana aliacha mshahara wake. Yule bosi akamwambia, khudh min hadhihi al-amwal, chukua katika hizi mali unazoziona, ng'ombe, ngamia, mpaka na hawa watumwa wote unaona ni wa kwako, kwa sababu ule mshahara ulioniachia mimi niliuendeleza, hatimaye nikanunua mifugo, hatimaye mpaka nikanunua watumwa. Kwa hiyo kilichoko mbele yako ni matokeo ya mshahara wako ulioniachia, chukua kila kitu. Yule kijana akasema, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, la tastahzi bi, la tastahzi bi, usinifanyie maskhara, mimi nataka mshahara wangu. Yule bwana mkubwa anasema, la astahzi'u bika, sifanyi masiara, kila kitu kilichoko hapa ni cha kwako. Yule kijana akachukua kila kilichoko pale, yule bwana mkubwa akabaki hana chochote, anaanza mwanzo. Akamwambia, ya Allah, ewe Allah, in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika, nililifanya lile kwa ajili ya kutafuta uso wako. Ni bora niwe masikini lakini haki ya mtu niwe nimeshaitoa. Ni bora nikutane na wewe uso kwa uso kuliko nisikutane na wewe lakini nikawa na mali nyingi ya dhulma, ilikuwa ni haki ya watu. In kuntu fa'altu dhalika ibtighaa mardat wajhika, ikiwa nimelifanya hilo kwa ajili ya kutafuta radhi na uso wako. Fafruj anna ma nahnu fihi, ebu tunusuru katika hilo pango. Famfarajat famashaw, pango likafunguka lote, watu wakaendelea na safari. Ibadallah, enyi waja wa Allah, hadhihi alqissa, kisa hichi ambacho watu watatu hawa waliofanya haya mambo makubwa walitawassal bi'amalihim saliha, kwa matendo yao mema walioyafanya kabla ya kuingia kwenye pango. Yale matendo yao mema walioyafanya ndiyo yaliyowanusuru pale walipokuwa kwenye pango. Na hii sio ajabu, mwangalieni Nabii Yunus ibn Matta, huyu bwana mkubwa alizamishwa ndani ya bahari, kiza kabisa kule chini, wanasema fi lujaji albahar, chini kabisa ya bahari. Sauti yake angeisikia nani kule? Nani angejua kama yuko kule? Lakini aliisikia yule ambaye hazuiliwi kuto kusikia sauti ya kiumbe yoyote. Aliisikia sauti ya Nabii Yunus pale aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Sauti kutoka chini ya bahari, tena katika tumbo la samaki, sauti ya Yunus bin Matta inasikika ikiomba toba, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na Allah anasema falaula, kama sio angekuwa na ile tasbihi ambaye anaifanya, la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angekaa kwenye tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa. Lakini Yunus alikuwa na desturi ya kufanya dhikri na tahalil na tasbih. Alipomezwa na samaki, ile dhikri ya nje ilimsaidia kutoka kwenye tumbo la samaki. Fanajainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin, tukamuokoa Nabii Yunus kutoka kwenye tumbo la samaki. Vivyo hivyo tutawaokoa wote ambao wako tayari kuokolewa kwa kufuata utaratibu. Ndugu zangu katika imani, hebu nijiulize hili swala mimi mwenyewe, na swali hili pia nikutupie wewe mwenyewe.
Fikiria mlango wa nyumba yako umejiloki na wewe uko ndani, simu unayo haina chaja, au uko zako kwenye lifti unapanda gorofa ya 20, umeme umekatika, lifti imening'inia katikati, mawasiliano hakuna. Kumbuka kwamba umetembea katika ardhin malsaa, ardhi ambayo ni mumbasita, jangwa, hakuna network, umepatwa na matatizo. Unalo jambo la kujitetea kwa Mwenyezi Mungu ili utoke kwenye matatizo? Hawa vijana walipata matatizo ya kuingiwa kwenye pango, walikuwa nalo la kujitetea ili watoke. Mimi na wewe tunalo la kujitetea. Mimi na wewe tunayo swala za saa 9 usiku ambaye tumeiswali bainana wa baina Allah. Hakuna anayetuona, hata mke wako hakuoni wala mtoto wako. Swala hiyo unayo ili siku ukipata matatizo umwambie Allah, tatawassal biamalika saliha, uweze kuomba Allah kwa matatizo yaliyokupata kwa kile kizuri ulichokifanya. Je, dumuuka, machozi yako yalishawahi kutoka angalau chozi likadondoka chini kwa ajili ya kutafakari na kukumbuka, ili siku ukipata matatizo ukamwambia ya Allah, chozi langu siku moja lilimwagika, naomba unisaidie katika hili. Ya Abdallah, ulishawahi kutoa sadaka ukaificha kiasi ambaye hakuna mtu ambaye amejua wala akaona, ili siku ukipata matatizo umwambie ya Allah, nilishatoa sadaka khafia, sadaka kwa siri ambaye hakuna aliona isipokuwa wewe, naomba leo niko kwenye tatizo, ninusuru kwenye tatizo hilo. Ikiwa hatuna mambo hayo ya siri, tuna mambo ya dhahiri. Swala ya Ijumaa wote tunaonana, swala la siri wote tunaonana, funga wote tunajua tumefunga. Mambo ya chemba unayo au ninayo? Wenzetu walikuwa nayo, na sisi Allah subhanahu wa ta'ala tujaliwe tuwe nayo. Ndugu zangu katika imani, Nabii Ibrahim alipata matatizo, kilichomsaidia ni ile tawassulu yake kwa matendo mema aliyoyafanya. Aliwekewa mtego akarushwa katika moto. Alivyorushwa katika moto, yeye aliomba dua, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Moto ukasarenda amri. Allah akaamrisha akaambia, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa salama na baridi kwa ajili ya huyu mja wangu Ibrahim. Lakini Nabii Ibrahim alikuwa kwanza anamsabihi Allah. Kilichomsaidia ni matendo yake mema kabla hajaingia kwenye matatizo. Huyu hapa Nabii Ayub, inni masani dhurru wa anta arhamu rahimin, ewe Allah, nimepata matatizo mimi, nimeumwa muda mrefu, funza ananitoka, naomba uniponyeshe. Kilichomsaidia sio ile dua, kilichomsaidia kuna mema aliyoyafanya huko nyuma yakamponyesha katika maradhi ambayo hawakutegemea watu kama watapona. Ndugu zangu katika imani, huyu hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata matatizo na mashaka na alipigwa vita, aliomba dua akasema, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii misukosuko ni midogo. Allah, ya duniani nipe yaliyokuwa mazuri, akhera nipe yaliyokuwa mazuri, na uniepushe na adhabu ya moto. Hizi dua zote ziliombwa na waja wema, nasi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee matatizo kwa mema tunayofanya, na kama mema hatuna ya siri, tuanze kuyatafuta mema ya siri ambayo hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. الله وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها عشرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا عنتنا وقضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء.
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واسألوه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم.